We back, we back. Tumerudi tena mtu wangu. Piga makofi wewe.
Yes, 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 yes. We back like never left.
Hey! Yes. Woo!
Woo!
Bwana sikia. Naomba aje Mr. Right sasa hivi.
Namba moja.
Nitie, mwite, mwite, mwite. Nimekaa pale, nimekaa pale.
Okay. So kama ambavyo nilisema kwamba leo ni uhakika, utabiri wangu ni kwamba ma Mr. Right watatu leo kila mmoja anaondoka na Mrs. Right wake. So huyu ni Mr. Right namba moja. Makofi!
Hey.
Hey! We!
Nikatwa miguu, nikatwa mikono
Niliwaambia mimi. Niliwaambia kwamba nina uhakika ma Mr. Right watatu leo kila mmoja anaondoka na mrembo wake. Na Mr. Right wa kwanza huyu hapa. Oya wanangu, kula hizi hapa. Uhakika usio? Asa mbele yako kuna warembo 18. Hakikisha katika warembo 18 kuna yule mmoja ambaye ukimwona moyo wako unapasuka. Sasa angalia kuanzia kwa Siwema mpaka kwa Nasma. Ni nani ambaye amekuvutia?
Unadunda du du du.
Ukimpata nenda kwa daktari mkali, mwambie jina lake ni nani. Golden Girl. Take your time.
Ah,
Kama nakuziba unaniambia naotoka.
Siwema usilegeze macho, kaza macho Siwema. Ebo? Kaila wewe.
Usimsogelee. Wewe ukimwona tu nenda kwa daktari mkali Lulu Diva, mwambie.
Jikaze. Ah, wewe dati sasa. Angalia pembeni kwamba ndo mie. Daktari mkali yule pale.
Kwa Lulu Diva au Garabia amekuwa Lulu Diva.
Daktari mkali yule pale.
Usiongee kwenye mic.
Hiyo ni siri kati ya Mr. Right pamoja na daktari mkali, na sasa amemwangalia tena na akamtaja. Ndo wewe, ndo wewe, yes, ndo wewe.
Akajidhihirishia.
Ndo wewe.
Kuna mtu nilimuona hapa.
Bro, kasome pale.
Kuna mtu nilimuona hapa wakati Mr. Right ameingia. Alivyoingia tu akafanya.
Ni nani wewe?
Nitakutajia baadaye.
Ah, tuonyeshe bwana.
Tukienda kwenye reaction kwanza.
Rachel huyo.
Akiwasha taa nitakwambia ni yeye.
Atakuwa ni Rachel huyo. Huh?
Kama
Alifanyaje? Kama amekula pilipili.
Yaani kwamba yani
Pilipili imeingia hivi. Hatari. Kali, tamu ama chachu.
inaunguza.
Wahesabie bwana.
Moja kwa moja kwenye reaction za warembo. Hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Alafu nikwambie walozima taa 90% wamejikaza tu.
Wamejikaza. Na yule aliyefanya
Na wamejikaza. Naye kazima.
Shani.
Kwa mara ya kwanza nilivyomuona kweli, ni mzuri.
Mashallah.
Ndio kwanza umemwona mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya pili ni ipi?
Yani tatizo naogopa.
Unaogopa nini?
Jikaze.
Mwanaume mzuri kama wewe ukimiliki, ujue tuko wengi nyuma. Ko hapana, siwezi.
Sasa kwa nini hujawasha taa? Umekaza moyo.
Na ukaza.
Upinzani huwezi.
Hapana jamani.
Shani ukewenza hawezi.
Mwanamke kujiamini
Jikaze.
Wakati Shani anasema ukewenza hawezi, Rachel anakuambia tutabanana hapa hapa.
Shani.
Rachel.
Kuna taa ngapi kwani?
Kama tatu fulani nimeziona.
Zima taa.
3.
Ni nyingi sana.
Hesabu, hesabu vizuri.
1, 2,
1, 2, 3.
1, 2, 5.
3, 4, 5. Yes.
Piga makofi kwa Mr. Right wewe. Hey!
Hakika. Rachel anakuambia mimi upinzani nauweza, ushindani pia nauweza, na umudu.
Kwa hiyo Shani yeye kamwelewa Mr. Right ila hofu yake tu.
Ila naogopa upinzani mwingi. Anaweza kana wengi sana.
Basi sawa.
Shani, Rachel.
Abe.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Mr. Right wakati Shani anakuambia Mr. Right yuko vizuri lakini anaogopa upinzani?
Rachel.
Mnyamwezi amepoa.
Rachel, kuna jicho fulani. Unajua ile jicho la Rachel ndio lilimfanya Mr. Right amwambie Rachel nibaki au niondoke? Rachel, mbona huwezi kuelezea vipi? Kigugumizi.
Amna, ni mzuri sana yani.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa haraka haraka?
Yani kila kitu yani kwake mimi kimenivutia.
Yaani hata akisema sasa hivi jamani bila hatujaenda kwenye reaction ya pili ya tatu unaondoka naye, unakubali unakataa?
Sasa Profile yake uko mbele akizingua mimi nitazima. Yani uzuri wake yani haitajalisha kwenye profile akizingua nitazima.
Basi sawa, kabla Rachel hajaamua kuzingua, kuzima au kuwasha, tuende moja kwa moja kwenye profile ya kwanza ya Mr. Right. Wale warembo wengine ambao wamewasha taa tunawaacha kwanza. Tuende tukasikilize profile ya Mr. Right. Yeye ni nani? Anatokea wapi? Mzaliwa wapi? Kwa nini yuko hapa kwenye stage ya Mr. Right?
Kwa jina naitwa Nahidi Hamed Mselem, nina umri wa miaka 22, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, ni kabila ni Mwarabu, mama ni Mdigo, ni Mtanga Handeni, ila baba ni Mwarabu. Naishi Zanzibar. Mara kwanza nilikuwa naishi Zanzibar, nifanya biashara tu ya kawaida, nifanya biashara ya maduka ya simu, tunasafirisha kwenda mkoa wote kwa mteja atakayehitaji. Lakini nimeishi Zanzibar, mwisho wa siku nikahamia Magomeni, Magomeni Mapipa, pale ndo nilipofikia na pale ndo nilipopanga. Nimepanga chumba kimoja tu kutokana na maisha yangu, ila kazi zangu nafanyia Kariakoo, vile vile ni maduka yale yale ya simu na duka moja tu pale ambalo tunaliendesha. Mimi niko single.
Profile ya kwanza ya Mr. Right anaitwa Nahil, ana umri wa miaka 22. Ni mfanyabiashara wa kuuza simu.
Yeah.
Tayari watu wameshamtambua, anatokea Zanzibar. Tunaenda kwenye reaction ya pili ya warembo wetu. Je, waliowasha taa mara ya kwanza wanabaki au wanaondoka? Hizi ngapi?
2.
Moja. Rachel amekomaa, Clara amekomaa.
Yes.
Nani hataki simu?
Nani kaondoka?
iPhone 14.
Hivi nani alikuwa amewasha taa mara ya kwanza?
Kwa nini unakomaa?
Kwa sababu yani nimempenda, na kilichofanya nimpende, nadhani mnakumbuka ile sakata lililotokea hapa la yule ex wangu alikuwa ameninania hapa yeah.
Yeah. Yeah, yule alipiga magoti yule.
Tana na ex wangu kafuba mbwa yule.
Sasa nimesimama hapa muda wote nilikuwa nasema nataka mwanaume wa kumfunika, yani mpaka mwenyewe akijiona aone. Kwa kweli mwanaume ana, yani ni mkaka smart mzuri mpaka anaboa.
Ajione choo. Okay.
Yeah.
Hebu sema hivi, nimekutana na ex wangu kafuba mbwa yule. Kapatikana wa kumfunika ex. Si unanielewa? Na wanakwambia raha ya kupata mpenzi mpya amfunike ex, si ndio?
Yeah. Ami, kuna ambaye ameondoka eh?
Of course, Nasma kaondoka na kwa upande wangu ameondoka Mary.
Nani?
Mary atatuambia kwa nini ameondoka. Mary, vipi? Upinzani mgumu au kitu gani?
Ni kwamba mimi nimempenda physical appearance, sijapenda kitu kingine. Na isitoshe mi napenda wanaume mbilikimo. Sasa yeye ni too handsome, alafu isitoshe
Jebis.
Na wewe alivyoingia ulimuona kama ni mbilikimo
napenda mwanaume.
Ulimwona mbilikimo mara ya kwanza?
mpaka unawasha taa.
Profile yake ndio imekuonyesha kwamba yeye ni mbilikimo au sio mbilikimo?
Uliona kama ni mbilikimo.
Azingua.
Unasema?
Mwanzoni wakati ameingia, daktari amekuuliza, mwanzoni ulimuona ameingia mbilikimo, alafu baada ya kuona profile yake ugundua kwamba sio mbilikimo mpaka umezima taa.
Nimemwangalia kwa kina. So nikajua kwamba sio mbilikimo, afu hajanyoa dongo. Sasa nikasema kwamba kwangu mimi itakuwa sio sawa, kwa sababu mimi ninapenda physical appearance ya.
Wewe unajielewa?
Huyu aelewe anachokitaka.
Are you okay?
Asante, thank you. Thank you Garabi.
Da.
Thank you. Lazima tuambie kwa nini kazima taa wakati mwanzo aliwa.
Na sasa niko na mama mdogo Nasma Hamis kidogo.
Mimi kaka nilimpenda sana, ila nimemzidi umri,
Ila kwa profile.
Umri ni namba tu mamangu.
hata kama, ila nimemzidi umri 24.
Wewe una umri wa miaka mingapi? Wewe umezidi miaka miwili.
Una miaka mingapi?
24.
24. Mr. Right una miaka mingapi?
22.
22. 22. Tuangalie profile ya pili.
Mimi niko single kwa sababu unajua wakati nafika Magomeni nilimpata mwanamke ambaye nilikuwa ni mzuri tu, ila nilimpenda na yeye mwenyewe alinionyesha kuwa ananipenda, lakini sikujua undani ya upendo wake. Kumbe alinipenda kutokana na pesa.
Nafanya biashara, najiendesha kimaisha, nimepanga hivyo hivyo. Kwa hiyo nilimpenda kutokana nilikuwa sikumchunguza wala sikumfuatilia kwa muda ule, ila kila tunapoishi nazidi kuona tabia zake bwana. Nikagundua kuwa ni mwanamke malaya, ni mwanamke bwana fulani hivi ambaye yani wa kamari, wa klabu. Yani akiingia leo ghetto, akivaa wa mzee, kumuona tena mara wiki ijayo tena hapo nyewe karudi kalewa hata fulani. Yani ni tabia fulani hivi ambaye yani kila wakati nafumania message kwenye simu zake. Ni mtu ambaye napata habari zake, leo katoka na huyu, kesho katoka na huyu, leo katembea na rafiki yangu. Yani ni mtu ambaye yani nilivumilia mingi sana. Unaelewa, ni mwanamke ambaye yani kanifanyia vitu vingi sana. Siwezi kumsahau kwenye maisha yangu. Pia amenifunza maisha. Na pia yani nimegundua yani unaweza kumpenda mwanamke mzuri lakini usijue tabia zake. Mimi kanifunza kuwa yani nimepelekea kipindi ambacho yani anadharau, ananikejeli, ikafikia yani mpaka kunionesha sasa live kama mimi nafanya. Mimi ni mtu wa hivi. Yale yote nilikuongopea tu. Mimi ni mtu wa klabu, kwa hiyo aniogopi, ajali, akijisikia kwenda klabu anaenda, akijisikia kwenda kwa mwanaume wake mwingine anafanya. Yaani mwanamke ambaye yani hana tabia nzuri, wala sikuona kuwa na vigezo vya kuishi na mimi. Ila leo nimekuja hapa Mr. Right, yani nategemea nitapata mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye ana tabia nzuri, ana maadili, mrembo, pia atakayejua thamani yangu.
Mahusiano na changamoto sana, na Mr.
No.
Right amekutana nayo, na haya ndio ambao amemkuta, pamoja na vile ambavyo alivyo, lakini bado amemkuta
Yeah.
No, Mr. Right, ni muda gani toka umeachana na mpenzi wako?
yule malaya.
Zaidi ya miezi hata 6-7 hivi.
Miezi 6.
Na kwa kipindi chote hicho umekuwa single?
Ya, ndio.
Kwa hiyo uja nani? Miezi 6.
Ya, ndio, ni kweli.
7.
Nisidanganye.
Unafanyaje sasa, unaishije?
Yaani unajua kujipangilia tu. Umeelewa?
Kumbe inawezekana?
Inawezekana bila wasi.
Ah.
Unajua unapokaa yani ukajiweka mnyonge bila company, lazima utakuwa na feeling za kufanya kile kitu.
Okay. Oh, oh.
Lakini sasa zinapokuja zile feeling fulani, alafu ukajichanganya story, mazoezi, yani kuna wakati zinapotea zile feelings.
Ukiwa na feelings unafanyaje?
Ukiwa na upwiru.
Mimi napenda kucheza game na kusikiza music.
Yaani una upwiru unacheza game?
Siwema, unaweza ukakaa kwa muda gani?
Hivi nyinyi mnaelewa maana upwiru? Unaujua upwiru?
Siwema, unaweza ukakaa kwa muda gani?
Mimi naweza nikakaa kwa muda mrefu tu. Mbona nimekaa kwa miezi 8.
8.
Mimi sishangai.
Miezi 8 free kabisa.
Unajikeep busy tu, huwezi kuanza hivyo vitu.
Si Wema anakuambia kwamba hivi
Nasikia hiyo?
Wewe Ami unatoboa muda gani?
Hadi miaka 4.
We Lulu,
mwaka mzima namaliza. Mwaka jana wote.
Sauti sura yako tunakusuta.
Yaani mwaka jana wote ulipita wa
Wiki stoboy.
Eh?
Wiki stoboy.
Wewe wiki utoboe. Amegeri wapi? Amegeri una fujo. Amegeri una fujo, mtoto una fujo.
sema
Shout out to my brother.
Amigeri ni huyo asubuhi.
Basi hapo mmekaa kwamba ni kwa mimi kila wiki tulieni. Ni miaka.
Basi sawa. Ami nafikiri
We subiri kwa gara asubuhi, wewe muda gani? Wewe muda gani?
Mimi nikigeuka pa pa wallet.
Ukifanyaje?
Wallet.
Tuende kwenye reaction ya warembo. Hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Clara amekomaa pamoja na Rachel. Mpambano ni mkali kwelikweli.
Pambano ni mkali. I love this game.
Na hii ilikuwa ndiyo karata ya mwisho ya Mr. Right, na pengine tukapata kutambua kutoka kwa Daktari Mkari, kati ya Clara na Rachel kuna Golden Girl?
No.
No.
Oh.
Clara na Rachel, naomba mje mbele.
No, no, no.
ST Bongo, nyumbani kwanza.